Kwamba siku kwa kuabudu, tumekusanyika kuabudu katika roho na kweli, na tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza taratibu za ibada yetu siku hii ya leo. Umekuwa pamoja na sisi Bwana, asante kwa baraka nyingi ambazo tumeziona. Na wakati huu Mungu tunajongea kwako ili tuweze kusikia maneno yako ya uzima, na kukusihi Bwana ufungue mioyo yetu na masikio yetu tusikie lile kusudi ambalo umekusudia kwetu siku hii ya leo. Tusikie Bwana, na mioyo yetu iwe tayari kupokea, ili neno lako likakae kwa wingi likatuzalie matunda yatakayokaa hata ule uzima wa milele. Bariki kukaa kwetu hapa e Bwana, ondoa kila aina ya uharibifu katikati yetu, kila roho ya usumbufu na mahangaiko na taabu, jambo lolote linaloweza kuhamisha mawazo yetu kuwa mbali, tusikusikie jinsi ulivyokusudia e Bwana. Roho zote za maumivu na magonjwa na madhaifu ya kimwili tunaafisha kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunawatamka roho ya uzima katikati ya kila mwenye shida, kila mwenye mahangaiko, roho zilizoinama, roho zenye taabu, wenye kufikiri mambo ya nje. Bwana, kamata fahamu zao na fikra zao zitulie mbele zako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, na amani yako iwe kwetu, na sisi tuko tayari kusikia e Bwana. Amen. Tumepewa neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Yohana Mtakatifu mlango ule wa 10 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Nami natangulia kusoma katika jina la Bwana. Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu tena katika jina la Bwana.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuwa pamoja siku hii ya leo katika ibada hii nzuri, siku ya Bwana ya pili baada ya Pasaka. Na kichwa kinachotutangulia juma hili katika masomo yetu ya kalenda ni kile kinachosema huruma za Bwana. Bwana huchunga na kulisha kundi lake. Bwana huchunga na kulisha kundi lake. Wapendwa wenzangu, Wayahudi walikuwa na shughuli kuu mbili. Shughuli ya kwanza waliojishughulisha nayo katika maisha yao ya kila siku ilikuwa ni shughuli za ukulima. Walilima mazao mbalimbali, na shughuli ya pili waliofanya ni shughuli ya kuchunga. Walikuwa wafugaji na hasa wafugaji wa kondoo. Na katika mafundisho mbalimbali ya Yesu ametumia sana mifano katika kufikisha ujumbe wake kwa kutumia shughuli hizi kuu mbili ambazo Wayahudi walijishughulisha nazo. Ametumia sana, amefundisha sana akitumia mifano ya kulima. Anasema mimi ni mzabibu na tawi na nini na vitu kama hivyo, na jinsi ambavyo tawi haliwezi kuzaa likiwa lisipokuwa ndani ya mzabibu, kufikisha ujumbe. Kwa ametumia sana kufundisha na kufikisha ujumbe wake kwa kutumia shughuli zile za kawaida ambazo watu walizifanya. Lakini pia amefundisha kwa kupitia shughuli ya ufugaji. Na katika Biblia, Yesu Kristo amejipambanua na kujitambulisha, kujidhihirisha kama mchungaji mwema, kama mchungaji mwema. Na katika mafundisho ya Biblia tumefundishwa aina mbili za mchungaji, kwamba yuko mchungaji ambaye kondoo ni mali yake, lakini wapo wale ambao walikuwa wachungaji waliajiri watu kuchunga makundi yao ya kondoo. Kwa hiyo ukikuta wachungaji kondoo wanapelekwa malishoni, huyo anayewapeleka ama ndiye mwenye kondoo mwenyewe, kondoo mtu mchungaji ambaye kondoo ni mali yake, lakini wakati mwingine utakuta anayepeleka kondoo machungani ni mchungaji wa kuajiriwa, mchungaji wa mshahara, mchungaji aliyeajiriwa. Yeye anachotazama hapa ni ujira atakaopata baada ya kazi yake ya kuchunga. Lakini pia Biblia imetoa sifa za wachungaji hawa, aina hizi mbili za mchungaji, na mimi nitaje chache kwamba mchungaji mwema, mchungaji ambaye kondoo ni mali yake, ametambulishwa pia kama mchungaji mwema. Na baadhi ya sifa za mchungaji mwema, kwanza ni hiyo kwamba kondoo ni mali yake, kondoo ni mali yake. Lakini mchungaji mwema anaipenda kundi lake, anapenda kundi lake, anatamani kutafuta malisho mazuri kwa ajili ya kondoo zake, lakini ana uchungu na kondoo, ana uchungu na kondoo. Na kondoo wanapokwenda malishoni, anahakikisha ya kwamba yeye ni mlinzi makini wa kulinda kondoo wake. Wakati huo adui mkubwa wa kondoo alikuwa ni mbwa mwitu, mbwa mwitu. Kwa hiyo kondoo walipokuwa machungani, mara kadhaa wanaweza kukutana na mbwa mwitu wakali, wakararua kundi. Anaweza kuwadhuru kundi kwa maana ya kuwararua, wala lakini pia mbwa mwitu anapotokea kundi linaweza kutawanyika likasambaa na kondoo kupotea. Kwa hiyo mchungaji mwema wa kondoo alilipenda kundi na alikuwa na mzigo na kundi lake. Kwa hiyo alikuwa ni mlinzi makini wa kundi lake. Na mchungaji huyo ambaye ni mchungaji mwema, ambaye kondoo ni mali yake, alikuwa tayari kupambana pale ambapo aliinuka adui anayetaka kurarua kundi, akutawanya kundi au kurarua kondoo. Kwa hiyo yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Lakini pia aliwafahamu kondoo zake, na Biblia inasema kwa majina. Alifahamu kondoo zake kwa majina, na kondoo walimfahamu mchungaji wao na sauti yake. Kwa hiyo mchungaji alikuwa na maneno ambayo akisema kwa kundi, kundi linajua tunatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo walimfahamu mchungaji wao, kundi lilifahamu mchungaji wao, na walifahamu sauti ya mchungaji wao. Lakini pia mchungaji mwema alipowatoa kundi asubuhi, aliwahesabu kuhakikisha kwamba wapo wote walioingia kwenye zizi jana jioni. Asubuhi anapowatoa kwamba wote wapo kwa idadi ile iliyopo. Na anaporudi kutoka machungani jioni, anawahesabu kuona kama yuko kondoo aliyepotea au la. Kwa hiyo huyu ni mchungaji, ni baadhi ya sifa za mchungaji mwema. Mchungaji mwema, na Yesu amefananishwa kama mchungaji mwema. Lakini ziko sifa ambazo zimetolewa pia za huyu mchungaji wa mshahara, huyu ambaye kondoo si mali yake, yeye ameajiriwa tu kutoa kundi liende likale urudishe jioni. Tunaambiwa yeye anachotazama zaidi ni ujira wake, Si faida kwa kundi lile. Mchungaji wa mshahara ambaye kundi si mali yake, yeye hana uchungu. Na alipotokea mbwa mwitu katikati kule kwenye machunga, yeye badala ya kulinda kondoo na kuwaokoa kondoo wasiraruliwe na mbwa mwitu, huyu kwa sababu hana uchungu na kondoo alikimbia. Alikimbia kujisalimisha, akaacha kundi likitawanywa na kuraruliwa na mbwa mwitu wakali. Na hata alipotokea kwamba anaona kundi, katika kundi yuko kondoo aliyepotea, tofauti na mchungaji mwema ambaye kondoo ni mali yake. Mchungaji mwema alipogundua kwamba katikati ya kundi kuna kondoo aliyepungua, aliwaacha wale wengine na kwenda kutafuta yule aliyempata. Na ndio maana Yesu pia ametumia habari mifano katika mafundisho yake ya kondoo aliyepotea. 99, 100, kuna kondoo 99, mmoja akapotea, unawacha wale 99, anaenda kutafuta yule aliyepotea mpaka atakapompata amrudishe kwa furaha. Lakini huyu wa mshahara hata akigundua ya kwamba yuko aliyepotea wala hana habari, yeye anarudisha kundi lililo pungufu kwa bwana wake. Lakini pale ilipotokea kwamba kondoo amepata majeraha katika malisho, mchungaji mwema wa kondoo ambaye kondoo ni mali yake na ana huruma, alimhurumia kondoo yule aliyeumia, alimbeba kifuani mwake na kufunga majeraha yake na kumbeba na kumrudisha katika zizi. Huyu hahangaiki, huyu wa mshahara hahangaiki, yeye anamwacha yule aliyeshindwa, anamwacha porini na kurudisha tu wale walio wazima. Na sifa nyingine nyingi ambazo zimetolewa katika Biblia za aina mbili hizi za wachungaji. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, Yesu amefananishwa kama mchungaji mwema wa kondoo mwenye sifa hizi ambazo nimezitaja. Yeye kondoo ni mali yake, na mchungaji mwema huyu Yesu amejitaja mwenyewe, mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mchungaji mwema. Na katika somo hili ambalo tumelisoma, anajipambanua tena kama mlango, kama mlango wa kondoo, kama mlango wa kondoo. Katika Hezekia 34, soma kitabu cha Hezekia mlango wa 34, anazungumza pale, Mungu anazungumza pale kwa habari ya wachungaji wa kondoo, na anasema ole kwa wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe, wagonjwa hawakumtia nguvu, wala kuwaponya wenye maradhi. Waliwaacha, hawakuhangaika nao. Waliovunjika hawakuwafunga, hamkuwarudisha waliofukuzwa, hamkuwatafuta waliopotea. Kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala, nao wakatawanyika kwa sababu hawakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha mnyama mwitu, wakatawanyika. Lakini anaendelea anasema, Mungu yeye anasema, mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Mungu atawatafuta kondoo zake na kuwaokoa. Nitawakusanya katika nchi zote, naye atawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji. Atawalisha malisho mema, Palipoinuka patakuwa zizi lao, watalala katika zizi jema. Atawatafuta waliopotea. Mungu anasema, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu Yesu amejipambanua kama mchungaji mwema wa kondoo, kama mchungaji mwema wa kondoo. Na Yesu amejaa sifa zote za mchungaji mwema. Yeye juzi juzi tulikuwa tunaadhimisha sikukuu ya Pasaka, jinsi ambavyo Mungu alionyesha huruma zake kwetu sisi tuliopotea, kwa ulimwengu uliomkataa na kupotea na kutengwa na utukufu wake Mungu. Lakini kwa pendo lake na kwa mapenzi yake makuu, Mungu akahurumia ulimwengu, akatuhurumia sisi ambao tulianguka katika dhambi na kupotea. Akaja kututafuta kwa gharama kubwa ya uhai wa Yesu Kristo, gharama ya damu yake, akateswa mahali petu, akafa mahali petu, akabeba mzigo wetu, akahukumiwa mahali petu, ili sisi tuliopotea tupate kuhesabiwa haki tena. Bwana asifiwe sana. Ili sisi tuliopotea turudishe tena katika zizi tuliolikimbia sisi wenyewe. Kwa hiyo Mungu ameonyesha huruma zake na upendo wake na uchungaji wake kwetu sisi wa ulimwengu. Yeye alikuja si kwa ajili nyingine, kwa ajili ya waliopotea, kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Amekuja aturudishe tena zizini mwa Mungu, tufanyike kuwa watoto wa Mungu tena, kwa njia ya kumwamini, kwa njia ya kumpokea na kumwamini yeye, sisi tunarudishwa katika zizi lake tena, sisi tunaokolewa tena. Katika Zaburi ile ya leo anasema Mungu ni mchungaji na ni kiongozi wa Israeli. Na kuna ombi katika Zaburi ile, Zaburi ya leo ni ile ya 80 mstari wa kwanza na wa tatu. Mungu ni mchungaji. Kose tunaipata pale ni Mungu ni mchungaji na ni kiongozi wa Israeli. Alafu kuna ombi pale linalosema linalotaka Mungu aturudishe na kutuangazia uso wake ili watu wapate kuokoka, ili watu wapate kuokoka. Wapendwa ndugu zangu, Yesu ni mchungaji wetu mwema, anatupenda. Yeye sisi ni mali yake, ametuona sisi kuwa ni mali yake, na hii ndio sifa ya mchungaji mwema. Kondoo ni mali yake, na mchungaji mwema hapendi kuona kondoo zake wamepotelea porini au wameliwa porini, na yeye anasema ni mlango wa kondoo. Katika somo hili tulilosoma, akawaambia tena, amini nawaambieni, mimi ni mlango wa kondoo. Mlango ni mahali pa kuingia na kutoka. Mimi ni mlango wa kondoo. Wote wanasema, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Na hapa akimaanisha Mafarisayo, Masadukayo na waandishi ambao walikuwa ni viongozi wa dini ya Kiyahudi walioongoza watu, lakini si katika njia ya Mungu. Ni watu ambao Yesu anasema hawa waliomtangulia kabla ya yeye kama viongozi wa dini ya Kiyahudi walikuwa ni wevi na wanyang'anyi, na anasema kondoo hawakuwasikia. Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Bwana asifiwe sana.
Mtu akiingia kwa mimi, anasema mtu akiingia kwa yeye, yeye ni mlango wa kondoo na kondoo ni sisi, na tukiingia kwa yeye, anasema tutaokoka. Tutaokoka na hukumu ya Mungu, tutaokoka na mambo ya potoshayo ya ulimwengu huu, tutaokoka na hila za yule adui. Yesu anasema tukiingia kwa yeye tutaokoka. Mtu ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Na nimesema moja ya sifa ya mchungaji mwema ni kuhakikisha malisho mazuri ya kondoo zake. Katika Zaburi ya 23 tunaimba, tunasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi anatulaza, na kando ya maji ya utulivu, mahali pazuri ndiko kondoo wa Yesu wanapowekwa. Kwa hiyo anasema tukiingia kwa yeye tutaokoka, tutaokoka na hila na mipango ya adui juu ya ulimwengu huu. Maana katika ulimwengu huu yako mambo mengi yanayopotosha, yako mambo mengi yanayoharibu, yako mambo mengi yanayoumiza, yako mambo mengi ya kukatisha tamaa. Na Yesu mwenyewe alikiri kwamba hapo ulimwenguni mna dhiki, lakini yeye ameshinda, tujipe moyo. Kwa hiyo masumbufu ya hapa ulimwenguni ni rahisi sana kumtoa mtu kwenye mlango na katika njia ya ufalme wa Mungu. Lakini katika Yesu Kristo anasema tukikubali kuingia katika yeye, mlango aliye mlango wa kuingia na mlango wa kutoka, tutaokoka. Masumbufu haya, mahangaiko haya, shida hizi tunazokutana nazo katika ulimwengu huu ambazo zinaweza kufanyika kamba ya kutufunga tusimuone Mungu, hazitatuweza. Anasema katika yeye tutashinda na zaidi ya kushinda. Anasema tutaokoka, na anasema kwake tutaingia na kutoka, alafu atatupa malisho mazuri. Na anamalizia pale akisema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wapendwa ndugu zangu, katika ulimwengu huu yupo adui shetani ambaye ametupwa katika ulimwengu, na yupo kazi yake ni kuwatoa watu wa Mungu kwenye lengo la kumuona Mungu, la kwenda mbinguni. Huyu ni mwivi, anafananishwa na mwivi ambaye amekuja, na Biblia imesema ni kama simba angurumaye anazunguka huku na huku ili aweze kuwanasa watu wa Mungu. Kwa hiyo tusipokuwa makini, lazima tutembee tukijua ya kwamba tunatembea kwenye nyika au msitu wenye mbwa mwitu mkali. Na ukijua unatembea kwenye nyika au msitu wenye mnyama mkali, tembee kwa tahadhari ili mnyama huyo asije akakudhuru. Kwa hiyo yuko shetani ambaye ametupwa duniani, na tusipokuwa makini, na yeye anazunguka usiku na mchana, na Biblia imesema wazi kwamba anafanya bidii nyingi ili apate wa kwenda nao kuzimu. Maana anajua yeye alikwisha kuasi, na baada ya kuasi anajua alishatupwa duniani na yupo akisubiri hukumu yake. Kwa hiyo anajua mwisho wa siku atasimama mbele ya Yesu ahukumiwe kwa uasi wake na malaika zake wale waliotupwa. Walitupwa na malaika wachache duniani, lakini kazi anayofanya duniani ni kuongeza kundi, ni kuongeza kundi lake ambalo atahukumiwa nalo siku ya mwisho. Kwa hiyo angalia sana usiwe mmoja wao, angalia usiwe mmoja wa hao watakao naswa. Yuko mchungaji mwema Yesu Kristo mwenye huruma na upendo ambaye amekuja kukutafuta kwa gharama kubwa. Sasa hiki alichokifanya Yesu kwa ajili yako kisiwe bure, alafu ukawa mtu wa kupotea, wakati yeye amekwisha kujitoa sadaka kwa ajili yako. Yeye amejitoa sadaka akakutafuta, akaacha enzi na utukufu na heshima aliyokuwa nayo, na Na mamlaka aliyokuwa nayo akashuka, akajifanya mnyenyekevu, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kazi hii kubwa ambayo Yesu ameifanya kwa ajili yetu isiwe bure. Anasema katika Injili ya Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wapendwa ndugu zangu, neno hili litukumbushe kuwa tuko duniani, tuko duniani kama kondoo wakiwa machungani. Hatuko salama sana, hatuko salama sana tukiwa wenyewe, hatuko salama sana bila mchungaji mwema, hatuko salama sana, maana wako mbwa mwitu wakali ambao ukicheza, usipokuwa mwangalifu, wanaweza kukutoa katika kusudi na katika lengo alilokusudia Mungu. Wapendwa ndugu zangu katika Bwana, Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma. Bwana ni mwenye huruma. Huruma za Bwana. Bwana huchunga na kulisha kundi lake. Bwana huchunga na kulisha kundi lake. Swali la kujiuliza mimi na wewe, wapendwa ndugu zangu, wewe unachungwa na nani? Ni nani anayekuchunga? Uko chini ya uchungaji wa nani? Wa Yesu Kristo, ambaye kondoo ni mali yake, ana uchungu na wewe, hataki upotee, anakuonea huruma. Ukivunjika moyo anakutia moyo. Tunaambiwa katika somo hili, waliovunjika anawaganga, anawafunga majeraha yao, anawaganga, anawatia nguvu, anawatia moyo hawa waliovunjika. Waliotawanyika anawakusanya kutoka huko utawanyikoni, awarudishe zizini mwake. Je, uko chini ya mchungaji huyu mwema au unachungwa na mchungaji wa mshahara ambaye kondoo si mali yake na asiye na uchungu na kondoo? Yeye akivunjika hana taabu, anamwacha hapo, anakwenda zake. Wapendwa ndugu zangu, katika safari yetu ya hapa duniani tumfanye Yesu kuwa mchungaji wetu mwema. Yeye ndiye mlango wa kufika mbinguni. Yeye ndiye mlango. Katika Zaburi, katika somo lile la pili alisema Mtume Petro anapoandika kwa wazee wale waliochunga kanisa wakati ule, anawaamuru kulichunga kundi la Bwana na kulisimamia kwa hiari na kama Mungu atakavyo, lakini pia kwa moyo na wao wenyewe kama wachungaji wakiwa kielelezo, na Yesu amekuwa kielelezo chema cha uchungaji mwema. Na ujira wao, anasema mwisho wa siku wakifanya wajibu wao kwa uaminifu, mwisho watavikwa taji ya utukufu. Mchungaji mkuu wa kondoo atakapofunuliwa, ambaye ni Yesu Kristo, huyu mchungaji mwema, watavikwa taji ya utukufu isiyonyauka. Maana yake ni nini? Wapendwa, tunapita katika ulimwengu huu ni kama tuko machungani. Ndani ya katikati yetu yako na majaribu, wako mbwa mwitu, yako mambo mengi yanayotusonga katika maisha haya, lakini haya yote yasituondoe kuwa chini ya mchungaji mwema Yesu Kristo. Mwisho wa siku, mwisho wa siku, na haya yote tunayofanya na kuabudu na kufanya na kutoa sadaka na huruma zote tunazofanya na kila jambo tunalofanya na kazi tunazozifanya za kuliinua jina la Bwana, ni ili mwisho wa siku wote tuingie katika zizi, wote tuingie katika zizi. Atakapodhihirishwa mchungaji mkuu wa kondoo Yesu Kristo, wote Na mlango wa kuingia katika zizi anasema ni Yesu Kristo. Weka imani yako kwa Yesu, tegemee mtumaini. Hata kupita katika majaribu, endelea kumshika Yesu, endelea kuishika imani yako katika Kristo Yesu. Mwisho utavikwa taji ya utukufu, utaingia katika furaha ya milele, ambako huko ndiko zizi letu tutakapomalizia safari yetu na tutakapoendelea na maisha yetu ya umilele. Kwa hiyo Mungu atubariki wapendwa, kufahamu ya kwamba Bwana anahuruma, Mungu anahuruma, Mungu anakuhurumia, Mungu anakujua kwa jina lako, Mungu anajua na mapito unayopitia. Lakini hebu katika haya yote ujue jicho la Bwana linakutazama. Mchungaji mwema anafahamu kila kondoo kwa jina lake. Mungu anakufahamu kwa jina lako. Yesu anakufahamu kwa jina lako. Anafahamu mapito yako, anafahamu mambo unayokutana nayo, yawe ni mambo ya furaha au mambo yasiyo ya furaha. Mungu anayafahamu. Hebu tulia kwake, tulia kwa mchungaji huyu wa kondoo. Acha kuhangaika kwa hao wachungaji ambao unafikiri watakusaidia katika maisha haya ya hapo ulimwenguni. Pengine wakati mwingine unazidiwa na majaribu, unatafuta njia nyingine za kujisaidia kutoka katika majaribu ulio nayo au mapito unayopitia. Unamwacha mchungaji mwema Yesu Kristo hapa, unajiendea njia za huku ulimwenguni za kufikiri huko ndiko utakapopata amani yako, au huko ndiko utakapopata majibu ya mahangaiko unayokutana nayo. Lakini katika hali zote tujue Mungu, jicho la Mungu linatuona, jicho la Mungu linatutazama. Mungu ni mwenye huruma. Mungu atatuchunga na kutulisha sisi kama kundi lake. Kwa tuweke tumaini letu kwake. Yeye ni mchungaji wetu mwema, kwake hatutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atatulaza, na kando ya maji ya utulivu atatuongoza. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, asante kwa jinsi ambavyo umesema nasi katika neno lako hili. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwamba umejifunua kwetu kwa wazi kwamba wewe ndiye mchungaji mwema na wewe ni mlango wa kondoo na sisi ndio kondoo zako. Kwa hiyo Bwana, tufundishe kwa Roho Mtakatifu wako na kuliweka neno hili maishani mwetu, kutambua kila wakati ya kwamba sisi ni kondoo zako na wewe ni mchungaji wetu mwema unayetuhurumia sana na unayetupenda sana na ambaye uko tayari na umekuwa tayari kutoa uhai wako kwa ajili yetu, hata pale ambapo kwa kwetu shetani alipotaka kutupokonya kutoka katika mikono yako. Asante Mungu wetu na Baba yetu, endelea kutufanya hivyo kuwa wana kondoo zizini mwako. Uendelee kutulinda na kututunza na kutuchunga vyema. Huruma yako endelee kuonekana kwetu. Wewe unafahamu maisha ya kila mmoja aliyeko mahali hapa na alisikia ujumbe huu ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema. Mungu Baba, tie moyo kila mmoja, kutana na wenye mahangaiko na shida mbalimbali, walio wagonjwa ukawaponye, maana hiyo ndio sifa moja ya mchungaji mwema. Na yamkini hata hapa wako ambao ni wagonjwa. Mungu tunakusihi, mchungaji mwema Yesu Kristo, kutana na madhaifu yao, kutana na shida zao, kutana na mahangaiko yao, pita katika miili yao iliyo dhaifu. Bwana, uguse pale palipo na shida, ukapagange kwa upya katika jina la Yesu. Naomba Mungu uhai mpya ukaonekane katikati ya watu wako, uzima mpya ukaonekane katika watu wako. Kila kiini cha ugonjwa, kila chimbuko la uharibifu katikati ya miili ya watu wako, Mungu ukapite hapo, ukaguse, ukaue hilo shina, hiyo kiini cha udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, wako waliokata tamaa kwa sababu ya mambo mbalimbali wanaokutana nayo katika maisha haya. Sifa ya mchungaji mwema ni kutia moyo na kutia nguvu. Tunaomba Bwana watie moyo waliokata tamaa, wape matumaini tena kwamba kwako iko njia ya kurudi katika furaha yao. Tunaomba amani yako na watu wako, kutana na mahaja nyingine zote za watoto.
Kila mmoja angeambiwa asimame akueleze jambo ambalo unataka umfanyie, yako mengi tungesikia, lakini Mungu wewe wajua. Mchungaji mwema, tunakusihi katika jina la Yesu, Bwana, ukakutane na shida za watu wako, ukakutane na mahitaji ya watu wako, ukawape sawasawa na mahitaji yao kama wanavyokuomba na kukulilia usiku na mchana, na amani yao ikapate kuwa nyingi. Bariki kuingia kwetu, bariki kuingia kutoka kwetu, kila wakati tushike kudumu katika zizi lako wewe Yesu Kristo, na siku moja tusiyoijua tukakusanyika katika kusanyiko lile kuu katika zizi lako uzima ule wa milele. Amen.